Kwa ndugu zangu na Wakristo wenzangu mlioko hapa leo, haijalishi pia imani yako na msimamo wako, dhehebu lako na dini yako, ninaomba kukupa tahadhari kwamba kuna watu ambao wamejipa assurance ya kumwona Mungu baada ya maisha haya, eti kwa sababu waliwahi kubatizwa, eti kwa sababu wamepata kipaimara, wamepata komunio, eti kwa sababu huwa wanashiriki sakramenti, eti kwa sababu tutawafanyia ibada nzuri za mazishi. Nikupe pole sana, nikupe pole sana. Vyote hivi haviwezi kuwa msaada kwako, haviwezi kukusaidia kama ukutengeneza mahusiano yako na Mungu wewe binafsi. Si kwa sababu umebatizwa, si kwa sababu una kipaimara, si kwa sababu una ndoa ya Kikristo, si kwa sababu unashirikike sakramenti, si kwa sababu unatoa sadaka vizuri, la hasha, bali kwa sababu umemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Si kwa sababu una dini yako. Hakuna makao ya dini mbinguni, hayapo. Si kwa sababu una dhehebu lako, hatuna makao ya dhehebu kule mbinguni. Kuna makao ya watu waliokufa katika Bwana. Kuna makao ya watu waliooshwa na damu ya Yesu, waliotengeneza ushirika na Yesu. Wajapofikia mwisho wao wanalala, wanapumzika, wala hawafi wakaenda kabisa, bali wanamwendea Bwana wao aliyekufa msalabani kwa ajili yao. Kwa usije ukajifariji na dini yako na dhehebu lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukajifariji na dini yako, haimtishi Mungu. Hiyo dini haimtishi shetani, kwa sababu siku hizi hata na wachawi si wanasali, si wanatoa sadaka, si wachawi hawashiriki sakramenti? Allah haogopi.